Karatu tunaambiwa ukijenga darasa la TASAF muonekano wake ni huu, ukijenga darasa la Boost muonekano wake ni huu, ukijenga darasa la Seku muonekano wake ni huu. Haiwezekani nyinyi mkawa na, yani mna options, mna matabaka, haiwezekani. Sasa kumbe hatujaelewana bado, tunaassume kwamba tumeelewana, kumbe hatujaelewana bado. Lisilokuwa na tiles, liwe la sekondari, liwe la chekechea, liwe la shule ya msingi. Na tulishamaliza hii ajenda, yaani mimi nifikia tumeshaelewana. Iwe ni mradi sijui katoa mkuu wa mkoa mfukoni mwake na mke wake, au ametoa mwenyekiti wa kijiji msaada, au ametoa shehe wa msikiti, au ametoa askofu wa kanisa. Hakuna darasa linajengwa bila tiles, bila umeme, bila aluminium, bila madawati na meza na viti na kiti na meza ya mwalimu. Hiyo jambo sisi tulishavuka. Sisi hiyo tulishasahau, hatuongelei tena kwenye mkoa wetu. Na huko TASAF ndio kwenye uchakachuaji. Kuna uchakachuaji mkubwa sana TASAF. Na tunakuja raundi nyingine ya kupitia miradi ya TASAF tu yatokea 2020 mpaka leo. Kwa sababu inaonekana kama mmejitengenezea kichaka chenu fulani hivi cha TASAF.
Tumepokea mkuu, tutakuwa tunafanya.
Sio umepokea maana yake nini? Mimi nataka tiles humu.
Nafikiri cha kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara umeipita, umeiona jinsi ilivyo, na kipindi cha masika hapa tunapataga matatizo makubwa sana. Unaweza ukapata tatizo kama mvua imenyesha kutokana na barabara zetu, labda mgonjwa anahitaji huduma, huduma haiwezi patikana kirahisi unavyotegemea. Hilo la kwanza ni barabara. La pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi hapa kama unavyotuona wananchi wa hapa, wachimbaji wa hapa, acha nikupe kazi, naomba tusaidie. Maji hapa tunanunua dumu moja lita 20, shilingi 500 mpaka 1000. Cha pili, cha tatu, mawasiliano sisi hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hatuna. Ina maana hapa network ni hamna mpaka tuanze kutoka kwenye vigongo. Inawezekana ikatokea tatizo usiku, mtu anaogopa kutoka. Naomba tusaidie na hilo. La nne, shule hapa iko mbali. Watoto wadogo wanaanza shule sasa hivi wana umri mdogo. Shule hapa hamna kabisa. La tano, Mheshimiwa, na kuomba na huu umeme ukamilike. Changamoto zinazotusumbua sisi hapa ni hizo. Nafikiri nisiongeze lingine ambalo litakuwa na uongo. Nimekupa kazi za mambo matano Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naomba kayafanyie kazi, tusaidike ili na sisi tuonekane kama Watanzania ambaye wanatambulika.
Mwenyekiti kaelezea changamoto hapa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio ambaye ameelekeza kokote kwenye wachimbaji wadogo wadogo umeme ufike, na ndio maana milioni 300 hii imetolewa ili kuja kukamilisha huu umeme. Na meneja huyu hapa wa TANESCO amenithibitishia kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 11 umeme huu utakuwa umewaka, na mimi nitamtuma mkuu wa wilaya au mimi mwenyewe kuja kuthibitisha kwamba umeme umefanya nini, umewaka. Sasa meneja, kwa sababu umejikomiti mwenyewe, mimi sitakuwa tayari kusikiliza kisingizio kingine chochote kile. Tarehe 30 ya mwezi wa 11 umeme wake hapa Endagame. Sasa we, na kwa sababu mkandarasi ni TANESCO wenyewe, mkabanane wenyewe huko, umeme uwake. Cha pili, nitataka mtu wa RUWASA aje hapa aseme, umesikia kilio cha maji, mpango ni nini?
Kijiji cha Endagame tuna mpango kupitia wenzetu wa World Vision kuchimba kisima. Na mwezi uliopita tulifanya survey na kuchimba kisima, lakini bahati mbaya hatukufanikiwa kupata maji. Tuna mpango tena wa kuchimba kisima hapa mwezi ujao. Baada ya yule mtu kuchimba na akakosa maji, mkandarasi anarudi tena. Kwa sasa yuko kijiji cha Mikocheni kule kata Endamagan, lakini mwezi ujao wa 11 anarudi hapa tena kwa ajili ya kufanya survey, maana utafiti chini ya ardhi, utafiti wa maji chini ya ardhi pamoja na kuchimba kisima. Kwa hiyo niwape matumaini tu wana kijiji cha Endagame kwamba mwezi wa 11 mkandarasi atakuja hapa kwa ajili ya kufanya survey na kuchimba kisima upya.
Sio mahitaji ya mwaka kesho. Kwa hiyo tuachieni sisi tukafanyie kazi. Na nitamuelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kitu gani tufanye. Sijui kama mmenielewa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka majawabu ya changamoto za wananchi wake. Sawa jamani? Sio michakato.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.